Teknolojia ina nafasi kubwa sana. Kwa mfano tumetoka kwenye uchaguzi, umeona social media ilivyokuwa, hakuna kitu chochote kilichokuwa kinazungumziwa zaidi ya siasa. Umeona, ina maana kwamba teknolojia iliwapa fursa ya watu kwanza kuweza kuelimika, kuweza kufanya maamuzi yaliokuwa sahihi, kupata information ndani ya muda mwafaka, pamoja na kufanya mijadala aina mbalimbali ya kijamii. Na vile vile teknolojia ina play role katika mambo mengine, especially katika mambo ya kimaendeleo. Kwa mfano sasa hivi mitandao ya simu imefikia zaidi ya asilimia 74 maeneo ya mijini pamoja na vijijini. Watu wamekuwa wanaweza kuwasiliana, watu wana uwezo wa kutumiana hela na kupokea hela, watu wanapelekeana taarifa za mambo mbalimbali, na simu zimekuwa zinatumika kwa vitu vingi zaidi, sio kupiga tu simu. Kuna project mbalimbali za mitandao mbalimbali ya simu, kwa mfano kama za vilimo, kwa ajili ya kuelimisha wakulima, kwa ajili ya kuwapa bei za mazao kabla hajafika kwenye masoko. Kwa hiyo teknolojia ina play role kubwa sana kwenye maendeleo. Na vile vile kwenye sekta kwa mfano kama za afya, kuna project nyingi hizi za mobile health ambao information za afya zinatolewa kwa kupitia simu, elimu ya kina mama na watoto inatolewa kupitia simu, na kuna project nyingine nyingi tu za elimu ambazo tuliziona pia miezi michache wakati wa maonyesho ya Wizara ya Elimu pamoja na Teknolojia, kutoa matokeo ya watoto kupitia simu za mikononi, watoto kujifunza kupitia simu za mikononi. Kwa hiyo huwezi ukakwepa teknolojia. Yeah. Lakini teknolojia ina matumizi mengi, watu wanatafuta nafasi za kazi kwa kutumia teknolojia. Kuna teknolojia nyingine zimefika kwenye stage kwamba hata ukipotea unaweza kutumia. Kuna teknolojia kama za Google Map, kama nataka nitoke hapa sayansi saizi niende ofisi fulani posta, sijawahi kufika, naweza nikatumia. Kwa mfano teknolojia ambayo imefanya mambo makubwa sana Tanzania, mojawapo ku create jamii ambayo haitegemei kwenye fedha za kuzishika mkononi. Maanake Tanzania ni katika nchi ambazo zimefanikiwa. Sasa hivi tuna hizi point of sale devices, kwa mfano kama hii ya Max Malipo na Selcom na Paypoint na wengine. Mtu anaweza akalipia umeme, anaweza akalipia bili zake za maji. Imefika stage sasa hivi unaweza ukalipia mpaka road license yako kwa kupitia mashine kama hizi. Vile vile unaweza ukafanya vitu kama sim banking, kutoa sasa hivi hela katika akaunti yako ya benki kuleta kwenye simu, kutoa kwenye simu kupeleka kwenye akaunti yako ya benki.